Baada ya hapo tutakuwa na wabunge ambao wataweza kuwekelea vile vile. Wabunge marafiki na ambao walifanya kazi na Mheshimiwa Ng'eno sasa wataweza kuwekelea. Tafadhali wabunge tukaribie.
Onyo zimekuwa zikitolewa na vijana ambao wamelipwa na serikali ambao pia wamefadhiliwa na waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen kumzuia aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ambaye pia ni kiongozi wa chama cha DCP kuzuru eneo la Emurua Dikirr, mahali ambapo alipata kura nyingi zaidi kwa chama cha DCP na wakati ambapo ni nyumbani kwa Rais William Samoei Ruto ama ni ngome yake. Sasa the former deputy president amezuru eneo hilo, amefika katika kaburi la Emurua Dikirr, the former Emurua Dikirr member of parliament Johanna Ng'eno, ameweka maua na viongozi wengine wamezuru eneo hilo bila kuvamiwa na vilevile kuhakikisha kwamba wale vijana ambao walikuwa wamelipwa pesa wametolewa mbio siaka. Na sasa nataka utazame vile ambavyo Riggy G amefika nyumbani, amemsalimia mama ya Johanna Ng'eno, amefanya mengi pale nyumbani kwa kina Johanna Ng'eno. Ningependa tutizame tuone vile ambavyo vijana wametolewa siaka na wale ambao ni wana DCP.
Kwa niaba ya MCAs, waheshimiwa ambao wametoka eneo hili vile vile wataweza kuingia hapa na kuwekelea ua hili pamoja na mheshimiwa kutoka Mwiki Kasarani. Kuna uongozi wa chama cha DCP na viongozi ambao wamekuwa kwa shughuli hii wataweza kuwekelea maua ya mwisho, ndiposa baada ya hapo familia pamoja na His Excellency tutaweza kuelekea pale nyumbani kwa nafasi tulivu kati ya familia na His Excellency.
Sawa. Thank you. Aya, pole pole. Akele pole Ng'eno. Siwe komie we. Akiribe. Sawa.
Kwa sasa tumeweza kukamilisha awamu hiyo. Your Excellency, with your kind permission and direction, tunaweza enda kwa awamu inayofuata. Asante.
So kuna jambo? Yeah.
We shall pray before.
Yeah, somebody to pray.
So
Amache ketech ireu.
amesema nataka hapa ijengwe
Amache ketech ireu kosir kobirota komiten biik cheteche.
ili mvua isinyeshewe na kuna watu ambao wako na uwezo ya kujenga.
Ndio.
Kialechi ak alak kotech koba matakotech ko ngunon amache ketik kot.
Nilikuwa nimeomba watu wenye awamu wa kwanza wajenge, lakini mpaka wa leo hawajajenga. Sasa nimekuomba uweze kujenga.
Ndio.
Ko niton amache kotech lakwanito.
Sasa nimeomba huyu sasa kijana wangu uweze kujenga.
Asante mama, nimesikia ombi lako na nimekubali kwa sababu
Miten nguni nemi sipitali kora ne kiyoe murenik oeng kityo.
Kuna kijana ndugu ya huyu mheshimiwa ako hospitali, alipata tu vijana wawili, mwingine ako hospitali saa hii.
Amache kotoreton ko komong.
Na utaweza kumsaidia hata aweze kutoka hospitali. Sipakemwa alak en
Sawa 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 mama,
amache kesa.
Tumekubali kama tunaweza pata ile mtu ambaye ata design vile mama anataka.
Yes.
Mimi mwenyewe nitajenga kwa sababu huyu kiongozi amelala hapa alikuwa rafiki wangu wa karibu sana.
Kabisa.
Na kama mama ameomba angetaka ajengewe asinyeshewe asipate jua, hiyo kazi mimi nitafanya sasa kama mtoto wa mama. Ile tu mtasaidia ni tupate mtu ata design vizuri.
Maybe unaweza kumwambia mama vile boss anasema.
Vincent, Mwambie ikuwe designed vizuri, just interpret for her.
Kale tondet kole konugei en kiy age tugul koyai kou yon kerisom.
And then we'll do it.
Kale kecheng' kityo chito neingen kotech kou yeimoche. Kale ko bilit age tugul ko chobot kolipan. Ta kityo kokakecheng' neyoe kasit noton. So ko amu mi Peter ireu na kuna wale watu wa familia, mi bichu kobo gaa arap Temas ak boisiekwok. Yeibata safarini otil betut tera nenyon obure asocheng' designer konyon koker ak kikochi report mheshimiwa. So, mheshimiwa, nimeelezea baada ya hii siku ya leo waweke siku ambao watakutana kama familia, waamue watafute designer, alafu wakuje wafanye kila kitu mpaka bill of quantity tukuletee.
Sawa sawa. Na huyu kijana ako hospitali pia tutasaidia.
Kakomwa kora kole inendet nemi sipitali wering'ung' Paulo ko kale chobot kotoretin. Mobirot eut.
Asante sana.
Kokoyot korucho. Kale tare tugul kokoyot.
Tuombe sasa.
Bwana Peter Rotich, tuongoze kwa maombi.
Asante sana.
Kamoche keyora kokile kokimwa.
Amache kesa. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru adhuhuri kama leo. Tunakushukuru Baba kwa neema na baraka zako umetuonyesha. Wageni ambao umetuletea Jehova, tunakushukuru pia. Uweze kutubariki pamoja na huyu shosho wetu, upate uwape afya njema na neema ili aweze kutusaidia na aweze kuishi katika maisha mingi Jehova. Jehova, tunakuomba kisomin itoretech nebo iman ak ikimite laitoriandenyon. Yoiwech nemie ak iloisewech ak ing'etwech kora maotiot age nekerkei ak Johanna sikomuch konam Jehova nekinenyin. Kisoin Kwandanyon, kiyoni kobo kongoi en Jesu Kristo ne Kiptayandenyon.
Amen. Ingia mbele, mbele, mbele. Usikuwe close.
Gari teremka kidogo, polepole, gari teremke mama.
Ng'enda riri.
Pole.
Kwa Ng'eno.
We will now proceed.
Pongezi.
Proceed now with the gifts.
Siasa huko iko namna gani?
Haya, sawa, sikemwa.
Open.
Andrew Singul.
Yes, yes.
How are you?
Habari ya Narok?